Jambo la kwanza, wizara na taasisi za serikali ziendelee kutekeleza maagizo ya serikali yaliyokwisha tolewa kwamba nyaraka za mawasiliano za wizara na idara zake ziwe kwa lugha ya Kiswahili na kwamba mikutano, warsha, semina, mijadala ya umma na dhifa ziendeshwe kwa Kiswahili. Lakini pia majina ya barabara, mitaa, mabango, fomu za usaili na maelekezo ya matumizi ya dawa zote na bidhaa na huduma pia viandikwe kwa Kiswahili. Jambo la pili, taarifa za miradi na mikataba inayohusu wananchi lazima ziwe kwa lugha ya Kiswahili.
Wow.
Kwa hiyo isiwe kwa lugha za kigeni pekee. Lengo ni kuwawezesha wananchi kuelewa kila jambo muhimu katika ustawi wa maisha yao. Ninawahakikishia kuwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ipo tayari kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili na kujenga ushawishi kwa nchi nyingine kuingiza Kiswahili katika mitaala yao ili kuendelea kusambaza lugha hii adhimu kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Hivyo napenda nitoe rai kwa wataalamu wa Kiswahili kutumia utaalamu na ubunifu wenu kukipeleka Kiswahili huko duniani ili tupate matunda ya ajira na kukuza uchumi wetu.
Kiswahili ni lugha inayotoa fursa mbadala inayolenga kukidhi mtizamo wa dunia kwa ujumla. Kukua kwa lugha hii inatupa historia ya karne za mabadiliko katika dunia. Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa sana duniani na kujenga utengamano miongoni mwa jamii na mataifa mbalimbali. Ni lugha ya kurusha habari, lakini pia Kiswahili ni lugha ya elimu.
Chimbuko la Kiswahili ni Tanzania kama tunavyojua, na sisi ndio vinara wa Kiswahili fasaha. Tuna wajibu wa kukuza na kutunza na kueneza Kiswahili fasaha. Naamini kwamba sote tutajua kwamba hatuwezi kwenda kufundisha Kiswahili duniani kama sisi tunaboronga Kiswahili chetu. Kwa hiyo tutajitahidi sisi kama Wizara ya Elimu na wengine wote kukuza Kiswahili fasaha, na kuna lahaja mbalimbali za Kiswahili, lakini iko lahaja ambayo ni rasmi inayotambulika ambayo ndio tutakuwa tunaikuza na ndio tutakwenda kuieneza sehemu nyingine.
Na mimi na wasaidizi wangu tutakuwa na kazi kubwa kuanzia wiki ijayo kufanya mijadala ya kina ili kuona umuhimu wa Umoja wa Mataifa kujenga chuo kikuu cha Kiswahili hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari tunazo ekari 100 tumekwisha zitenga ndani ya wizara yetu. Na kwa kuwa tunatambua kwamba Umoja wa Mataifa unacho chuo kikuu ilichokijenga kule nchini Japani, haitakuwa kazi ngumu kwao Umoja wa Mataifa kujenga chuo kikuu ambacho kinakwenda kueleza, kukuza na kukiimarisha Kiswahili duniani hapa Tanzania. Kwa hiyo ombi hili tutalipeleka moja kwa moja kwa mwakilishi wa UNESCO ili aweze kutuwasilishia ombi hili kule Umoja wa Mataifa, kule UNESCO, ili tuweze kulifanikisha eneo hili.